Chibu, kilichosemwa kina ukweli? Na ni kweli unampenda?
Kuna tatizo?
Hapana kaka.
Mbona unalia? Na sio kulia tu, hata sura yako inaonyesha hauko sawa. Kama kuna kitu kinakuumiza hivi, niambie, mimi ni kaka yako.
Na hakuna shida kaka. Nasumbuliwa tu na kichwa. Tena kwa wastani kwa mbali. Usijali kaka kuhusu mimi. Nipo sawa.
Sidhani kama upo sawa, maana ingekuwa kichwa ndo kinakuuma, usingefuta machozi kwa wasiwasi baada tu ya kuniona.
Ni kichwa tu kakaangu. Kama kungekuwa na tatizo lingine, ningekueleza kaka.
Sawa, acha nikubali ukweli unaoonyesha dhahiri ndani yake kuna uongo. Hapa kijijini kwetu kuna zahanati. Jiandae nikupeleke kabla hicho kichwa hakijaota miguu.
Ni kitu gani unataka nifanye ili uamini? Nilishakwambia mara ya kwanza kwamba mimi nilikuwa kwenye mahusiano na wewe kwa ajili ya kutimiza haja zangu za mwili. Kwa nini unielewi lakini?
Mimi ninachojua unanipenda. Na sio tu kunipenda, ila una hisia kali zilizopitiliza kwangu.
Unahisi mimi ni chizi eh? Au unahisi kuna kilevi chochote kile mimi nimetumia? Ninachokisema na maanisha Vanilla. Hebu nielewe basi. Hivi hapa ni kitu gani kinakuwa kigumu kwako kunielewa?
Chibu, labda nikwambie kitu. Mimi nakupenda. Na naamini na wewe unanipenda. Ila kinachokubadilisha ni hizo tamaa zako za muda mfupi. Baada ya kumuona huyu mdada mgeni hapa kijijini. Na sio kama unampenda.
Eti mdada mgeni. Wewe nani alikuambia kama nampenda? Au ni kitu gani nimekifanya kikakuthibitishia wewe kwamba yule mimi nampenda? Naomba unisikilize Vanilla. Kuanzia leo kaa mbali na mimi. Yaani kaa mbali na mimi kabisa na ufute upuuzi wako kichwani kwamba eti kuna siku tutakaa tena tuwe kwenye mahusiano.
Jidanganye.
Samahani Vanilla. Vanilla. Kama ikitokea serikali ikasema ili mimi niwe na wewe natakiwa kutumikia kifungo cha wafungwa wote waliopo jela, basi mimi nipo lazima nifungwe. Ili mradi tu niwe na wewe.
Hivi kwani wewe una miaka mingapi? Na ni kabila gani?
Sasa masuala ya makabila yameingilianaje tena? Na kuhusu umri wangu, mimi ni mtu mzima sasa. Nina miaka 25.
Kwa hiyo unashindwa hata kutumia kwa mbili mbili au walau utumie hata D moja kujua kwamba huyu mwanamke anitaki?
Vanilla, moyo wangu umekuwa mgumu sana kupoteza penzi ambalo naamini ndio sehemu pekee ya furaha yangu. Tafadhali naomba usiupe moyo wangu jeraha na kufanya kujutia kukuchagua wewe.
Haya, jidanganye.
Vanilla. Okay.
Penzi la dada mgeni limekata katikati ya Nashika pete
Nice.
Wanda,
kwenye kidole.
kuna mdada ni mgeni hapa kijijini, na kwa nilivyomtazama nahisi ananifaa sana. Kwa hiyo kuna kazi nataka nikupe ya ziada.
Umeanza tena mambo yako. Si kila mwanamke mrembo anastahili kupita kwenye mikono yako. Wengine waangalie kwa macho.
Wewe umejuaje kama ni mwanamke mrembo?
Kakoso, mimi nakujua. Tena nakujua haswa. Na inavyoonekana atakuwa si mwanamke wa kawaida. Maana kwa ninavyokufahamu ungeshampotezea.
Haya bana, jimbi langu, inaonekana kwamba umeshanichunguza sana na kumjua kwamba Kakoso ni wa namna gani. Lakini sio mada ya leo. Ninachokitaka mimi, nahitaji kwanza utengeneze ukaribu wa wewe na yeye ili niweze kumjua ni nani ambaye amemtongoza, kisha kazi nyingine itafuata.
Kwani umejuaje kama ametongozwa? Na wakati umesema yeye ni mgeni hapa.
Wanda, nilibahatika kupata muda mchache sana wa kuzungumza naye na yeye mwenyewe ndo alinithibitishia hilo. Sasa nilikuwa nahitaji kumjua huyo mtu kisha nijue mchezo na ucheza vipi
Sawa. Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Nitaifanya.
na kuaminia.
Ila kwa nini nilipokuuliza mbele yake hakunipa majibu yoyote? Kwa unampenda au la? Hii ina maana gani?
Kabla sijajibu swali lako, na mimi pia nina swali naomba nikuulize.
Ndiyo, niulize.
Mwasi, hivi ni kitu gani kilikufanya ukasirike baada ya kusikia maneno ya Vanilla?
Kwa hiyo hili unaliona ni dogo? Kuambiwa mbele ya macho yako niachie mwanaume wangu, unaona iko sawa?
Sina maana kwamba iko sawa, lakini Mwasi, tangu tumekutana mimi na wewe siku ile na tukakubaliana kwamba tutaingia kwenye mahusiano, hatukuwahi kuongea lolote lile la zaidi, na badala yake tulibadilishana namba kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Na nina uhakika ile siku uliyokuja nyumbani ndio siku uliyokuja ili tuongee zaidi.
Sasa kama ulijua uko nyumbani kwako na mwanamke wako, kwa nini ulinipigia simu na kuniomba nije nyumbani kwako kwa ajili ya mazungumzo?
Mwasi, kipindi nakupigia simu Vanilla hakuwepo. Okay, anyway, ngoja nijibu swali lako. Vanilla sio mwanamke wangu, japo tulishawahi kuwa kwenye mahusiano na tulishaachana. Kipindi unakuja nyumbani ulimkuta amepiga magoti, alikuwa anaomba msamaha, akitamani sana nibadilishe msimamo wangu ili tuendelee kuwa kwenye mahusiano.
Wala aliniingia akilini Chibu. Ni sawa alikuwa mwanamke wako. Sasa kama ulikuwa haumpendi wala hauna nia naye, kwa nini ulishindwa kumjibu mbele yangu nilipokuuliza swali?
Sikuona busara kumdhalilisha mwanamke mbele ya mwanamke mwenzake. Hivi Mwasi, kwa mfano siku ikifika nikasema hapa inatosha, mimi na wewe kila mtu aendelee na maisha yake, tena mbele ya mwanamke mwenzako, utajisikiaje?
Chibu, unanichezea mchezo. Hii ni game.
No game Mwasi. Tena naomba unisikilize. Siku utakayokuwa tayari kuingia kwenye mahusiano na mimi, hakikisha uweke mapenzi mbele, kwa sababu nilishakwambia kwamba sina mpango wa kuwa kwenye mahusiano yenye malengo na mwanamke yoyote yule. Mimi nadhani umenielewa.
Mambo
Kivipi?
kivipi?
Kivipi vipi?
Makubwa. Haya sawa, naomba tuingie ndani tukazungumze.
Unaweza kuzungumza hata hapa hapa na kusikiliza.
Una matatizo gani lakini? Toka lini kaja kwako tukakaa nje tukazungumza?
Chukulia basi kama leo ndo mara ya kwanza umekuja na ukakataliwa kuingia ndani.
Kakoso,
Niite kwa herufi kubwa, labda ndo naweza nikakusikiliza vizuri. Kwa kuwa umeshindwa kuzungumza hapa nje, mimi nina ya kwangu ambaye naweza nikazungumza hapa hapa. Labda nikwambie kitu. Kuanzia leo naomba tusitishe mahusiano mimi na wewe, kwa sababu ninataka kuanzisha mahusiano mapya. Kwa hiyo kuendelea kuja hapa itamfanya huyo mwanamke ahisi kwamba nina mahusiano, kitu ambacho kinaweza kikaweka ugumu sana mimi kumpata.
nimekusikia vizuri au naota? Nikiamka nitakuta maneno yamebadilika.
Vuta shuka kuanzia miguuni mpaka kichwani ili ujikinge na baridi vizuri. Kisha ukimaliza kuota ndoto yako, hapa kwangu usikanyage tena.
Tulianza tukiwa wawili, mikono yako nyumba ya roho, kicheko chetu jikoni usiku. Tuliahidi tutaenda mbali. Siku ile akabisha hodi, dada mgeni, macho ya huzuni.
Samahani bwana shemeji. Nilikuwa na mazungumzo na yeye kidogo tu. Sijui unaweza kunipa dakika mbili tu au?
Tengua kauli yako. Nani shemeji yako? Natokea lini? Na kwa nani?
Samahani kwa kukuita shemeji. Ila nilikuwa nakuita hivyo kwa ajili ya Vanilla.
Unataka kuniambia wewe na Vanilla mpo kwenye mahusiano?
Hapana. Ila nia na malengo yangu iwe hivyo. Na ndio maana nimeona nije moja kwa moja. Wewe kama mwanaume mwenzangu, najua unaweza kunisaidia hili.
Haya, nikuelewe nini?
Kiukweli mimi nampenda sana Vanilla. Na ikiwezekana nipo tayari hata kumtolea posa, ili tu awe mke wangu. Na wewe kama kaka yake najua unaweza kunisaidia ili kuongea naye.
Unataka kuniambia mimi nikusaidie kumtongoza dadangu?
Afadhali umenielewa mapema bwana shemeji.
Dogo, usiforce kuikosea serikali kwa kuchukua sheria mkononi. Ondoka! Ondoka!
Sasa mimi kosa langu nini hapo bwana shemeji? Okay. Nice.
Mwasi, kiukweli asante sana kwa kunielewa. Lakini pia asante kwa kuamua kwa upande wa aina ya wanawake wanaokubali ukweli.
Usijali baby, kuwa na amani.
Unajua kama kuna baadhi ya wanawake wangepata nafasi ya kusikiliza maongezi yetu kwa njia ya ukweli niliotumia kukupata wewe, wangeona kama nimewadharau. Lakini wewe umekuwa mwanamke wa tofauti sana. Yaani umekubali kutumika. Ila ukweli ni kwamba wanaume wengi sana wamekuwa wakitumia uongo kupata mahusiano huku akiuficha ukweli. Na hii imepelekea wanawake wengi sana kuteseka na mapenzi.
Karibu sana ndugu yangu. Huyu anaitwa Mwasi. Ni mwanamke wangu.